Tutakuchinja. Ati Rigathi Gachagua, my friend, tutakuchinja. Tumekubembeleza ya kutosha raundi kama kuku.
Enough is enough.
Enough is enough. Na hatutakubali. Tutakuchinja kama kuku ambaye itakulwa Christmas.
Eh, hawa.
Na ukicheza na sisi, wewe ulitoka Kenya almost one month, tumekuwa na peaceful amani sana Kenya hii.
Amani.
Mimi naitwa Engineer Kevin na leo kwanza nataka nianze, mimi naanzanga kwanza, mimi ni mtu wa serikali. Na niliwaambia watu kutoka kitambo, sisi watu wa serikali tunajua mahali Kenya inaenda. Wakati uliona ndugu yangu Songa Songa alikuwa kwa Obinna, muliona alichanganyikiwa, hana msimamo. Eh? Muliona hii vizuri sana. Alichanganyikiwa hata wada ambaye anaweza ongea hata kizungu moja ama Kiswahili ambaye anaweza explain nayo kitu haelewi. Hawezi. So hiyo ndio maana nawaambia my friend, sisi watu wa serikali tumejipanga na tumeenda shule na tumesoma Kiswahili na tumesema tunajua Kizungu. Ndio maana nataka niwaambie sisi kama watu wa serikali tunajua mahali Kenya inaenda. Na tukiwaambia mwekee Ruto kura yenu na Raila Amolo Odinga, mweke hapo. Hatutakubali wananchi wakuwe na njaa tena. Hii ndio group. Hii group ya kina Nuru Okanga, hii group wakina Songa Songa, hii group wakina Mjukuu. Hao ndio group walidanganya wananchi.
Sangwenya.
Hao ndio group walidanganya wananchi. Wananchi walipiga kura malitakikani, wanaanza kulia. Walichagua magavana mbaya, MCAs na wabunge. Mimi engineer nimekuja kuwasaidia wananchi. Na siogopi kusema. Mimi nitasimama na ukweli. Kama kuna kitu mbaya ambayo itakuwa itatoka kwa serikali yetu mbaya, mimi nitasema. Lakini kama kuna uzuri, vile zaidi naona uzuri, nitasema. Tangu Ruto aingie kwa kiti, alianza na shida.
No money.
Hakuna pesa. Uhuru aliiba pesa yote na ndururu iko kwa akaunti ya serikali. Ruto ameanza from the scratch. Ameng'ang'ana kuweka Kenya mahali ilikuwa. Dola mlijua vile ilikuwa. Sasa hii dola iko wapi? Hii Kenya tulikuwa napata unga. Tulikuwa napata unga ya 100. Unga unapanga line na upati. Sasa hii unaweza pata hata unga ya 150 na iko kwa duka kila mahali. Mafuta ya taa. So salad, mafuta ya gari. Tuache kudanganyana bwana. William Ruto bwana, wewe ndio mtu ambayo umeletewa na Mungu. Tunakupenda zaidi. Chapa kazi ukishikana na baba Raila Amolo Odinga. Na nikisema hii PG ya Raila Amolo Odinga wakati walifanya pale Karen nini State Karen. Mimi nilisema, nilianza kulia hapo wakati nilianza kusupport serikali. Kama Ruto amekwama anapigwa na kila mtu. Mimi nilijitolea kama Mjaluo asili. Nikasema mimi nitasoma na William Samoei Ruto. Because mimi nimejua William Samoei Ruto wakati bado nilikuwa primary. Alikuja shule yetu akafanya harambee wakati nilikuwa primary. Nikamwambia babangu, hii William Samoei Ruto nimemsoma. Ndio kuka alichukua kondoo akapata William Samoei Ruto. Nilikuwa mdogo sana. Nikamwambia huyu mtu ako na future. Nitataka nikuwe kama huyu Ruto hii. Bahati mzuri siasa imeingia, mimi sasa ni kama mheshimiwa Engineer Kevin Otieno. Nakaa kama Ruto. Siogopi kusema. Mimi siwezi fuata barabara ambayo itaniingiza msituni. Mimi nitafuata barabara mzuri na hii ndio barabara ambayo itapeleka sisi Canaan. Na sasa hiyo already mimi engineer niko Canaan. Nakula mafuta, mkati, kila kitu nakula. So niliambia Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga tumejaribu sana sisi kama Luos na Kenya mzima watu wa ODM, lakini bahati mbaya tumeshindwa kupata. From 2007 up to date almost 5 times tukijaribu. Raila Amolo Odinga si mbaya, wa Kenya ndio walikuwa wamekataa Raila asikuwe president. Kura yake alikuwa naibwa na wale walikuwa naiba kura yao ulikuwa unajua anatoka hapa Central. Tukasema sawa, Raila ni mbaya, baba pia ananga tamaa. Baba akasema acha niungane na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amekubali kuungana na baba. Na hiyo ndio watu ambao Mount Kenya walipigia kura. Na sisi kama William Samoei Ruto tulianza kumpenda from 2007. Tukasema hatukupigia Raila Amolo Odinga, hatutaki William Samoei Ruto. Tulikuwa tunapigia Raila Amolo Odinga because alikuwa jamii yetu. Na kitu Mungu kuwa anajua, Nilotes na Nilotes walikuwa na compete 2022. Na tumetoka kwa nyumba moja. Mnasema sisi nyinyi ati masemeji.
Kazi.
Cousins, sisi ni masemeji. Waluya, Wajaluo. Mimi ninaongea siwezi acha Mluya nje. Mluya ni mtu ambaye amesimama na Mjaluo. Ni mtu ambaye amesimama na ODM. Na ODM ni ya Waluya, ODM ni ya Wajaluo, ODM ni Mcoast. So mimi nataka niwaambie my friend, hii mambo ya kupiga William Samoei Ruto 24/7 mimi nimekataa. Sasa hii ndio sasa hii wametoka, kuna mjinga ambaye atakuja kuingia hapa kesho kutwa.
Ui, mtaje.
Ati Rigathi Gachagua. My friend, tutakuchinja. Tumekubembeleza ya kutosha raundi kama kuku.
Enough is enough.
Enough is enough. Na hatutakubali. Tutakuchinja kama kuku ambaye itakulwa Christmas.
Eh, hawa.
Na ukicheza na sisi, wewe ulitoka Kenya almost one month, tumekuwa na peaceful amani sana Kenya hii.
Amani. Hakuna adoption.
Hakuna abduction, hakuna maandamano, biashara inaendelea.
Abduction.
Sasa wewe ukikuja Kenya kuharibu Kenya,
Utakiona.
tutakunyorosha kufingine na utachinjwa kama kuku.
Hapo.
Mimi kama Engineer Kevin nimejitolea. Mimi nitadisrupt hiyo mambo yako ya rally. Mimi nitakuwa mbele kugonga hiyo rally yako iende mbali.
Unarudi.
Because kuna mtu ambaye umetuma hapa anaitwa Wanjala. Mimi kama Engineer Kevin Wanjala kwanza nimemshinda kama kata kwa 10. Nitamnyorosha vizuri. Hao ndio group yake ambayo uko nayo. Na ana nguvu zaidi. Nguvu ni kama hivi tu. Mimi Engineer Kevin mtu mmoja naweza piga watu wako wote. So mimi nataka nikwambie, wewe ukikuja Kenya tuko na wageni mingi sana ambao wanatua hapa airport. Ni wakubwa hata kuliko wewe.
Atapelekwa Kisumu.
So wewe kuja, hiyo ndege yako tutatoa pale airport.
Kisumu.
Hiyo ndege yako utashuka nayo Kisumu. Ndio unaona hao watakuja kulaki, waende kulaki Kisumu. Kisumu si mahali ya kuchezewa. Tutakurusha kwa Lake Victoria. So hiyo puzi yako hatutaki kuja Kenya kudisrupt Kenya na tulikuwa na amani, hatutajaribu kusema utajaribu ati kuharibu ball chat. Jaribu. Wewe Rigathi Gachagua ulikuwa impeach. Huwezi kuwa hata DO.
Eh, hawa.
Huwezi kuwa hata chief. Huwezi kuwa hata MCA. Nilikwambia kama unataka kusimama, enda kotini utoe kesi yako, ukuje tusimame nawe ile MCA.
Watchman.
Hata watchman hawezi kuwa.
Eh, hawa.
Kuja tu compete na wewe. Nikunyoroshe asubuhi. Ni ukuje ucompete na William Samoei Ruto. Lakini saa hii William Samoei Ruto kama uliona alishinda Raila, wewe ni nani? Umejua kuna tabia ambayo character ambayo imetoka mandugu zangu kutoka Central Kenya, marafiki zangu sana. Wafuasi wangu wako huko. Ati wanafikirianga ati ile kura ambayo walikuwa nayo ati wanajaribu kusema ati sijui almost wako sijui 9 million. Hao watu kura yao walikuwa naibanga. Na 2027 ndio mtakuja kujua mna kura. Mtapata hata kura yenu hata haitafika 2.5 million Central mzima. Na sasa tunajua kura yenu. Niliona kura yenu ikisabika na ule jamaa aliwekwa juzi, ule alichaguliwa IEBC chairman, kura yenu iko almost 1.5. Alafu mnasemanga ati Kiambu sijui mara Kiambu kwani kuna Waluya? Kiambu si kuna Wajaluo? Kiambu si kuna Mkisii? Kiambu kuna kabila yote. So mjipange polepole. Nyinyi mjipange polepole wakati tunaingia kwa serikali, nyinyi mtoke polepole na mdomo wenu moja moja mwende position. Si ati mnakuja mtupigie kelele 24/7 hapa ati yo, ati mara Ruto ni mbaya. Ruto ni mbaya wapi? Uliona wapi? Huyo ni pastor, ni mtu mzuri zaidi. Sijaona president kama hiyo mzuri kama hiyo Kenya hii. Hiyo ndio president ambaye tumeletewa na Mungu. Wacha afanye kazi yake miaka 10 amalize, ndio mtu mwingine akuja ingie, Musalia Mudavadi amalize, ndio mimi sasa engineer niingie president. Because mimi nitasema president kama huko mbele huko, Mungu akinipea uhai. Lakini hii wajinga wakiendelea Gachagua hakuna mahali inaenda. Sina maneno mingi. Mimi nataka niseme wale wafuasi wangu wote, nataka mnifuate na wale ambao wanipendi. Mkuje kwa serikali. Mimi nitasimama na nyinyi. Hapa ndio kuna divai. Hapa ndio kuna asali. Hapa ndio utapata masomo, hapa ndio utapata kazi.